Tuelekee mkoani Manyara ambako jeshi la polisi linawashikilia vijana wanne kwa tuhuma za kuhusika katika tukio la unyang'anyi wa kutumia nguvu na kupora mali za raia mmoja wa kigeni kutoka Vietnam, Truong Biovu, katika eneo la makutano ya barabara kuu iendayo Arusha na Malangi. Kamanda polisi ya mkoa wa Manyara, kamishna msaidizi wa polisi Christopher Fuime amesema kuwa vijana hao walikuwa ni waajiriwa wa raia huyo wa kigeni wakifanya kazi ya kutandaza nyaya za mkongo wa taifa kutoka Babati kwenda Arusha kupitia kampuni ya Viatel. Mwandishi wa TBC mkoani Manyara, Beni Mwaipaja, anaripoti zaidi.
Makao makuu ya jeshi la polisi mkoani Manyara, ambapo kamanda wa polisi wa mkoa huo, kamishna msaidizi wa polisi Christopher Fuime, ameliambia shirika la utangazaji Tanzania TBC kuwa vijana hao wanne wanaokadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 25 na 30 wanatuhumiwa kumpora mwajiri wao mfuko uliokuwa na fedha pamoja na simu. Amewataja watuhumiwa hao kuwa ni Kilian Peter, Shafii Mohamed, Johannes Said na Mohamed Shabani, wote wakazi wa mjini Babati.
Walimwita huyu foreman ambaye ni mtajiri wao katika eneo lake la kazi akiamini kwamba wana shida kikazi, na mara baada ya kufika katika eneo hilo wafanyakazi hao wanne walimvamia huyu Vietnam na kumpora begi lake ambalo lilikuwa na vitu vyake mbalimbali ikiwemo dokumenti zake pamoja na pesa za mataifa mbalimbali. Miongoni mwa vitu ambavyo viliporwa ni pamoja na pesa za Kitanzania zilizokuwa kwenye begi ambazo ni shilingi 200,000, pesa za Kimarekani dola 300 ambazo hazikupatikana. Vile vile kulikuwa na pesa za Kivietnam ambazo zinaitwa Mosi Dong 227,000 ambazo tumeweza kuzipata katika msako ambao uliendeshwa na askari wetu hapa Babati. Vile vile kulikuwa na pesa za Burundi ambazo zinaitwa Mille francs 14,400, hizo nazo zimepatikana. Vile vile kulikuwa na pesa zinaitwa Mille francs 1500 za Central Africa, nazo zimepatikana.
Kamanda Fuime amewataka raia wa kigeni wanaofanya kazi mkoani Manyara kuchukua tahadhari wanapokuwa katika utekelezaji wa majukumu yao.
Wawe makini na wafanyakazi wao, kama hawa waliweza kumuita huyu raia wa Kivietnam akiamini kwamba hawa ni raia wema na wanafanya kazi kwa muda mrefu na wanataka kikazi, lakini kumbe ni muda mrefu sana walikuwa wanatamani mali zake ambazo alikuwa anatembea nazo, na hatimaye akampora na kumnyang'anya. Kwa hiyo wawe makini, wasiamini sana sana hawa vijana wetu, maana hawa ni raia wa kwetu, lakini wote hawa wote wako chini ya miaka 30 na ni vijana ambao bado wana tamaa za maisha.
Watuhumiwa hao wamefikishwa mahakamani kujibu tuhuma zinazowakabili. Mimi ni Ben Mwaipaja, TBC Manyara.